Tukisema soka ni burudani, tunamaanishwa hasa matukio yote yale yanayotokea yanakuwa ni burudani kwa watu. E bana, leo karibu niweze kujuza ishu nzima ya jinsi gani Simba waliweza kufanyiwa umafia. Kama unavyokumbuka katika swala la wachezaji, pia timu ili kusudi iweze kumpata mchezaji ambaye ni bora inahitaji iweze kuweka pesa za kutosha. Pia mchezaji mwenyewe lazima aangalie maslahi, kwa sababu kazi ya mchezaji yeye ni kucheza tu, kuhakikisha anaipa burudani timu yoyote ile ambayo itakuwa inakidhi vigezo na haja itakavyokuwa yeye kama mchezaji anavihitaji. Anafahamika kama Shekhan Ibrahim Hamisi, ni kiungo anayecheza huko ligi ya Zanzibar ambapo anatumikia katika klabu ya JKU. Nikisema JKU namaanisha maarufu timu aliyotoka Faisal Salum kutoka huko Zanzibar. Pia Faisal Salum ameitumikia timu hiyo, kwa hivyo ni timu maarufu sana inafahamika pia kupitia Faisal Salum. Kwa hivyo huyu dogo ni mmoja kati ya vijana ambao wenye umri haswa umri mzuri ambao ukiweza kumpata utaweza kumtumia na kumpanga vile wewe unavyotaka. Issue ilikuwa kama ifuatavyo. Wana Simba ndio waliliona hili dili na wakaona udogo anaweza kuwafaa kabisa katika michuano hii, na wakimleta pale Simba ataweza kuwatumikia na wakafanya vizuri kabisa, na dogo akapata kitu kizuri, kwa sababu ukijaribu kutazama baadhi ya clip zake, kazi aliyokuwa anaifanya, ukiangalia kabisa unajua kabisa udogo ana kipaji na ni hatari hatari balaa. Kwa hivyo klabu ya Simba wakawa wametuma tayari nauli ya boti aweze kupata boti tayari aweze kutua, lakini mwamba akala nauli baada ya kupewa dili jipya. Ikawa kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga pia baada ya kumtazama udogo, baada ya kupata tetesi kuwa Simba wanafuatilia dili hili, basi moja kwa moja akasema udogo ni hatari, inabidi atue hapa Jangwani. Ikabidi waweze kutuma nauli ya ndege ili aweze kufika chapu kusaini, yani kabla muda, yani ule muda ambao angetumia kupanda boti, wao wakatuma ndege ili kusudi aweze kufika mapema, aweze kusaini katika klabu ya Young Africans. Basi walifanya hivyo mapema, klabu ya Yanga wakamtumia nauli, dogo akafika tayari kusaini miaka 3 ndani ya Jangwani, huku kuitumikia vyema vyema. Ni moja kati ya usajili mzuri pia, kama unafahamu tupo katika usajili dirisha dogo, na taarifa zinadai kuwa kijana huyu huenda akatumika katika michuano ya Mapinduzi. Tutegemee kumuona kijana huyu kuweza kutumika hivyo. Basi mimi nataka niweze kujuza kuhusiana hili na Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante.